Narok hoye! Narok hoye! Sijasikia hiyo sauti, si wale ambao wamefurahi reli imekuja. Narok hoye! Narok hoye! Asante sana. Wakenya hoye! Wakenya hoye! Urafiki wetu na China hoye! Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Governor wa kaunti ya Narok na viongozi wote wa bunge na wa serikali ya gatuzi ya Narok, wenzangu kwa serikali na Wakenya, ndugu na dada, hamjambo. Mheshimiwa Rais, hii ni siku kubwa sana kwa taifa letu la Kenya kwa sababu ulijitolea wakati ulikuwa unatafuta kura, ukatoa manifesto na ukaeleza vile unataka ubadilishe maisha na tena uimarishe uchumi wa taifa letu la Kenya. Na project hii ambayo sasa inavuta reli kutoka Suswa iende hadi Kisumu na hatimaye kule Malaba ishikane na Uganda ni mradi wa manufaa sana kwa wakaaji wa eneo hii ya East Africa. Mheshimiwa Rais, wewe pia ndio champion wa Africa Continental Free Trade Area kwa niaba ya African Union katika Afrika mzima. Na initiative hii ya kuzindua hii reli ni initiative ya kuonyesha kwamba ile program ya kuhakikisha kwamba tutakuwa na integration katika bara la Afrika, wewe hauzungumzi tu kwa hotuba, lakini unatekeleza practically kwa uwanja wa taifa la Kenya na pia katika eneo hii ya East Africa. Kwa hivyo tunakushukuru sana, na huu ni mradi ambao ni wa gharama ya pesa nyingi sana, lakini mimi nataka niwaambie Wakenya, it shall pay off. It shall pay off. There shall be a maximum and beneficial return from this investment that the people of Kenya are making. Hii na vile vingine ambao unafanya, hii ni corridor moja muhimu. Na Mheshimiwa Rais, pia wewe unalenga ile corridor ya Lapsset, ile inachukua tena kutoka Lamu iende upande wa north, ishikanishe mpaka kule Lokichogio na ingie South Sudan. Hiyo tena ni corridor nyingine kubwa sana ambayo serikali ya Mheshimiwa Rais inashughulika nayo ili uchumi na communication katika sehemu hii yote ibadilike. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunasema asante sana kwa niaba ya Wakenya. Mheshimiwa Rais, jana ama leo asubuhi nilifika kutoka Urusi saa 9 ya asubuhi. Ulikuwa umenituma kule kuzungumza kwa mambo mengine tofauti kuhusu Wakenya ambao wamepatikana kwa hali ya utata kule Urusi. Tumezungumza na Mheshimiwa Rais kupitia kwa heshima yako, serikali ya Urusi imekubali kwamba sasa haitachukua tena Wakenya kwa njia ambayo haijulikani na kuwaweka kwa hali ya hatari kwa vita kule Urusi. Na kwa ndege ambayo nilikuja nayo, Mheshimiwa Rais, tumekuja na Mkenya mmoja ambaye ametoka katika hiyo frontline. Na huyo kijana ni kijana wa Narok, anaitwa Kelvin Ledama kutoka Kilgoris. Tulikuwa naye kwa ndege moja, amerudi. Na ombi langu kupitia kwako Rais ni kwamba Wakenya wachunge kabisa wasiingie kwa hali ya hatari, na ndio kwa sababu mradi kama huu ni wa maana sana, kwa sababu utachangia ajira hapa, utahakikisha biashara itanawiri na itahakikisha kwamba Wakenya watapata nafuu. Na kwa hivyo my appeal is that let us work with the government ili vijana wetu wasiingie kwa shida wakati mwingine. Hayo yakishawekwa kando, nirudi tu kusema kwamba mujitayarishe, kwa sababu nimeona ishara ya two term iko ama imepotea? Iko. Haya, simama tutoe hiyo ishara, tumkaribishe Mheshimiwa Rais aje ahutubie taifa la Kenya. Sema two term, two term, two term.